Okay. Unaenda kwenye post, unabonyeza neno boost kwa kawaida. We hii ndio utakuwa unaitumia because unatakuwa mwanzoni tunaanzaga hivyo. Okay, kuna nyingine ya ads manager. So kisha bonyeza inakuja hivi, chagua visit your profile, maana yake watu waje kwenye profile yako. Bonyeza next. Kisha bonyeza next. Nimekutengenezea hii hapa imeandikwa upako. Sawa, hii maana yake unaweza ukaedit ukaongezea mikoa kwenye neno edit hapa, mfano hivi. Okay. Ukaongezea hapo mikoa mingine. Okay, mikoa mingine unabonyeza tu hapa, then unaandika kwa mfano mkoa gani? Mkoa labda Shinyanga, hapo unaongezea, then unaweka tiki. Okay, manake watu wanafikiwa milioni 3 etc etc. Kisha bonyeza hapo, unakuja ndo naichagua yenyewe, inakuwa na kibru hapa mbele. Then next, unakuja unasema una shadow shingapi? Okay, shingapi hapa. Kwa hiyo hapa chini kwa inajificha siku hizi. Seti muda, seti muda. Kwa mfano labda dola 6, maana yake unaweka 6 days, kama siku 5, 5 days, moja mara 5 dola ngapi? 5. Hizi hapo. Watu wangapi wanafikiwa? Kuanzia 7,000 hadi 19,000. Okay, sasa siwezi okay, sijamuuliza muhusika, ngoja nimuulize kuhusu budget yake. Let me ask Dora. Hapa tulikuwa tunaelekezana kuhusiana na AI. Okay, oh, sorry. Kwa hiyo tuachane na hii kwanza. Okay. Okay, so nimemuuliza hapo dola ngapi? Naomba nipe budget na okay. So hizi ndo taarifa ambazo huwa zinahitajika, kwa sababu tukiendelea huku kuweka tangazo, yes, hajawahi kujaza taarifa za kadi yake ya benki. Okay, so ukifika hapo utakuwa unabonyeza next next mpaka tangazo utalirusha. Bonyeza next, you see payment hajawahi kuweka. Kwa lazima tuingize tena add payment nini method.